Kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 2025, mgombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi kata ya Bungu, Mwalimu Mdoe Steven Mwanyemi, Agosti 18, 2025 amechukua fomu ya kugombea udiwani katika kata hiyo, ikiwa ni muda mfupi umepita baada ya kupitishwa na chama chake kukiwakilisha katika uchaguzi huo. Akielezea kilichomsukuma kugombea nafasi hiyo, Mwalimu Mdoe amesema,
Kwa kudra za Mwenyezi Mungu sitawaangusha. Nataka niwakumbushe wale wachache ambao mzee Mshozwanyoka atajua na wazee wangu pale. Mimi nimekuja, wazee wa Bungu walinifuata pale Mtonga mwaka 95. Wakaja kuniomba ili mimi niwe diwani wa Bungu. Bahati mbaya sana aliyekuwa diwani ni kakaangu. Mimi nikawaambia kazungumzeni na kaka, akikubali mimi sina neno. Wakaja mwaka 2000, nikawaambia sasa mimi niko karibu karibu na kustaafu, acheni hizi hela mzichote kwanza za serikali, yani ile pensheni nifanye nini, niipate niweke mfukoni. Wakanikubalia. Alikuja mzee Shembazi Sheukonge, Mungu awaweke mahali pema, wako huko waliko. Alikuja na babangu mzee Joel Ihande, nikakubaliana nao kwamba ngoja nimalize hili jukumu la serikali. Mimi ni wa Bungu na hakuna jinsi ya kukwepa Bungu. Sasa mwaka huu sasa wamekuja vijana wenyewe wakasema unapenda upendi. Wamekuja wakina mama, unapenda upendi, leo lazima ukachukue fomu. Na mimi kwa unyenyekevu kabisa nilikubali kwamba nakuja kuchukua, na ndio maana nimepanda nikachukua fomu. Asanteni sana kwa kunikubalia. Sasa amesema Mmaka hapa.
Mzee maarufu wa kata ya Bungu Mwengele Mshozi wa Nyoka amewataka wanachama na wakazi wa kata hiyo kuwa wamoja ili kuiletea heshima kata yao, huku aliyekuwa mgombea kwenye kura za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi Bwana Charles Shetui akizungumza kwa niaba ya waliogombea amesema kwa sasa wamevunja makundi na kuwa kitu kimoja.
Mmempa Mdoe mtoto wenu, hata aliyempita, hii ni baba yake hivi sasa, ili muende naye sambamba, ndio mambo yetu yatakuwa mazuri, utaona Bungu itaheshimika. Kwa hiyo namiomba, sitaki kuchukua mengi. Hebu hapo pakumbukeni, mjue mmepata mtoto wa nyumbani, akikosa muiteni, mumuonye, sio mumwache tu, mwambie huko nako kwenda ni kubaya.
Nataka nizungumze kwamba siasa sio uadui. Siasa inaleta undugu na urafiki. Inawezekana mimi nilikuwa simtambui mzee Mdoe, lakini leo namtambua. CCM wote. Na leo hii tumekuwa wanne, tumechakata, nyie mkatupigia kura, hatimaye leo tukampata mshindi ni mzee Mdoe. Kwa hiyo mimi sina kundi sasa. Kundi langu ni Chama cha Mapinduzi, nihakikishe ninashika. Nikasema nifikishe salamu za wagombea wenzangu wengine, akiwepo mzee Mahonge pamoja na mzee wangu Shigao. Kwa hiyo wamesema na wao tuko nao pamoja kuhakikisha tunasongesha gurudumu la Chama cha Mapinduzi. Nikasema sikae nazo hizo message niziseme mbele zenu, tuko pamoja.
Nao wakazi wa Bungu kuelekea uchaguzi mkuu wamesema wanahitaji viongozi wenye utashi na kujali maslahi ya nchi.
Jina langu naitwa Flozena Yohana Nkaya, natokea kata ya Bungu. Maoni yangu mimi kuhusu uchaguzi ni kwamba sisi tunahitaji kuchagua viongozi ambao wana utashi, ambao wanajali kuhusu chama cha nani, serikali yetu, wanajali utu wetu, yani amani, utulivu. Kikubwa sisi tunahitaji amani na utulivu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ukimchagua kiongozi umetimiza wajibu wako na umetimiza haki yako. Maanake hata akikosea kiongozi unaweza ukamwajibisha.
Mimi ni Salumu Isa Zongolo, kijiji cha Vuje, kata ya Bungu. Katika tarajio la uchaguzi wa 2025 kwenda 30, 24, 25. Kwa kweli ninayo dhamira kubwa kwamba kumetangulia furaha ya upendo kwamba viongozi tunaowahitaji. Kwa hiyo wanahitajika viongozi wanaojali utu na kuona amani inapatikana na kuangalia watoto wetu wanasoma, afya zinapatikana, wanatibika vizuri. Kwa hiyo ndio tunaona viongozi hawa wanatufaa, ndio tunatazamia kuwachagua.
Kutoka hapa Bungu, mimi ni Martin Mhina.